Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Adventure247 TV? Bwana, karibu katika Kijiwe Zengwe, kijiwe ambacho tunakutana mashabiki mbalimbali kuweza kupiga story. Sisi ndo tunajua uchungu wa timu, sisi ndo tunajua furaha ya timu. Utakuwa nami Ibrahim Kemia nikikuongezea gurudumu hili. Wengi wanapenda kuniita Captain Fantastic. Karibu sana kijiweni. Adventure247 TV.
Kijiwe Zengwe.
Kijiwe Zengwe, tambo za mashabiki.
Bwana, na leo tuko maeneo ya Mwenge, stendi maarufu ya bajaji na daladala. Tumekuja kupiga story pamoja na wadau kama ilivyo ada ya kijiwe kwamba tutatembelea kila kijiwe, na leo ni zamu ya kijiwe cha Mwenge. Tumekuja kupiga mastori na wadau wa michezo. Lengo kubwa ni kukuza michezo yetu hapa Tanzania, lakini vile vile na nje ya Tanzania. Utakuwa nami Captain Fantastic na uza bora kabisa kuwahi kutokea. Bwana, baada ya mizunguko yote kabisa, hatimaye tumefika kijiweni sasa na tuko na wadau kama unavyowaona. Tumekuja kuzungumza mada za mpira na lengo kubwa kabisa ni kuongelea mpira jinsi ambavyo unaenda. Ligi Kuu Tanzania Bara inaelekea kuhitimishwa, na vile vile Ligi Kuu Tanzania Bara imeshusha watu wake, imeshusha timu zake kwa maana ya kushuka daraja, lakini vile vile ligi daraja la kwanza wamebahatika kuja katika ligi kuu. Kwa hiyo mada yetu leo itaenda kuzitazama zile klabu ambazo zimepanda daraja, lakini vile vile timu ambazo zimebaki katika ligi kuu vipi zitaweza kurudi katika msimu ujao kwa kiwango kile kile. Usisahau kupita katika kurasa zetu za social network, hapa namaanisha Instagram pamoja na Facebook, tutatambulika kama Adventure247 TV, lakini vile vile pita katika ukurasa wetu wa YouTube, tutatambulika kama Adventure247 Media. Subscribe, bonyeza alama ya kengele ili kuweza kupata notification zote kabisa. Bwana, hiki hapa ni Kijiwe na mada yetu kama ulivyosikia ni kuelekea katika kuhitimisha Ligi Kuu Tanzania Bara. Zipo timu ambazo zinashuka, zipo timu ambazo zinapanda, na vipi tunarudi vipi katika msimu ujao. Niko na mashabiki wa timu zote za Ligi Kuu Tanzania Bara, na tunaanza na mdau namba moja kabisa ambaye yeye atatufungulia show yetu. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Mada zanu umesikia?
Nimesikia na nimeelewa.
Twende kazi.
Naam. Mimi naitwa Gerard Philipo, mshabiki na mkereketwa wa Young Africans au wananchi. Ukisema wananchi wa kulialia ndio mimi hapa. Tukianza kuzizungumzia timu za Ligi Kuu Tanzania Bara, tukianza na hizi timu ambazo, kwa maana nikianza na timu yangu mimi Young Africans, au sio, kabla ya kwenda hizi zingine za kawaida.
Young Africa.
Tunaizungumzia timu yangu nikiitazama kwa msimu ujao 2020-2021, tunahitaji mabadiliko makubwa sana kwenye timu yetu. Na hasa tukianza katika eneo la ulinzi, eneo la katikati la kiungo, eneo la ushambuliaji, tunahitaji mabadiliko. Kwa washambuliaji tulionao kwa sasa, hatuwezi kupambania na kuhitaji kupata Premier League. Hasa ukianza kwa kuwazungumzia washambuliaji walioko mbele ambao kidogo wamekuwa wanatuangusha. Wamepambana kadri ya uwezo wao, lakini uwezo wao umeshindwa kutufikisha pale ambapo sisi tulikuwa tunatarajia.
Wewe ulikuwa unataka kufika sehemu gani labda?
Mimi nilikuwa nahitaji timu yangu iwe bingwa.
Iwe bingwa.
Ndio.
Sasa lakini mabingwa hawezi kuwa wawili.
Ni kweli kabisa. Mabingwa hawezi kuwa wawili. Nikiangalia na mpinzani wangu pamoja kuwa ni ana ubora, lakini kilichompa aweni zaidi ni mimi kuwa dhaifu zaidi. Hiyo ndio imesababisha yeye kuwa, ukiachana na makando makando mengine ni ya kawaida kwenye mpira. Lakini ule udhaifu wangu zaidi ndio umetoa nafasi kwa mpinzani wangu kuwa bingwa.
Lakini kikosi chako kimeonekana dhaifu tangu kinaanza, kwa maana ya mlisajili wachezaji wengi zaidi katikati ya msimu tukaona wachezaji wote mmewafurusha na kusajili wachezaji wengine. Sasa huoni kama mtakuwa mnafanya mchezo ule ule kwamba mnarudi katika Ligi Kuu Tanzania Bara 2021 2020 2021 mkirudi na hali ile ile tena mkawa dhaifu tena kwa mara nyingine, hatimaye Simba akaweza kuwachukua ubingwa kwa mara nyingine tena?
Kwanza huo ndo mfumo wa kimpira. Yaani kusajili na kuacha, huo ni mfumo wa kimpira. Kwa sababu kwa nini unasajili? Unasajili kutokana na mahitaji. Kwa nini unaacha? Unaacha kutokana na wale wachezaji waliowasajili wameshindwa kufikia yale mahitaji. Kwa hiyo unafanya mabadiliko mengine ili ufikie lile lengo. Kwa hiyo tunazungumzia kwamba tuliwasajili wakina Juma Balinya, sijui watu wakina Kalengo, unaona bwana, wakaja hawakufikia yale mahitaji, mwalimu akaweza kuwaondosha, na mwalimu mpya alipokuja kuna baadhi ya wachezaji wakaja wapya, kuna baadhi wamekuja wamefiti kidogo, lakini wengine bado wameonekana hawajaweza kufiti. Kwa hiyo tunahitaji mabadiliko mengine ili twende mbele.
Bwana, huyo alikuwa ni mdau wa Yanga Afrika, mwananchi. Yeye akitoa mawazo yake juu ya timu yake ambayo itakayorudi 2020 2021 ligi kuu Tanzania bara. Lakini tuko na wadau wengine ambao wao pia watatoa mawazo yao kuhusiana na mada yetu tuliyoweka mezani. Hiki ni Kijiwe Zengwe. Bwana, tuko na mdau mwingine, yeye atatoa mawazo yake jinsi ambavyo mada tuliyoweka mezani inavyosema. Karibu sana.
Asante sana.
Mada zana umeisikia, na twende moja kwa moja katika mada.
Asante. Kwanza mimi naitwa Kanangira Nasari. Mada nimeisikia. Ila mada hii bwana inatupa changamoto kwa sababu viongozi wetu wa mpira hatuwaelewi, wanatupeleka wapi, soka letu linakwenda wapi.
Wewe uelewi kitu gani? Kwa sababu kila kitu kimejionyesha. Shirikisho la soka nchini Tanzania limecheza katika nafasi yake. Timu kama timu zimecheza katika nafasi yake. Wewe hujaelewa kitu gani?
Utakosea ukisema kila kitu kinajieleza, kwa sababu umeona mwenyewe hata ratiba za mechi zenyewe hazieleweki. Mtu unaambiwa mechi inaanza saa 10, kumbe inaanza saa 10 na saa 1. Unaambiwa mechi inaanza saa 1, kumbe saa 10. Haya, ukiachana na hayo, mchezaji anasajiliwa lakini hamna cha maana anachokifanya. Ina maana hawasajili wachezaji kwa kufuata historia zao walikotoka nyuma kwenye timu klabu vyao huko.
Wewe ni klabu, wewe ni timu gani?
Mimi ni Yanga Africa.
Kwa hiyo hapo una moja kwa moja unawalaumu viongozi wako kushindwa kufanya vizuri katika msimu huu.
Hasa tena kwa Morrison ndo nawalaumu kweli kweli, kwa sababu haiwezekani juzi tu anasadikiwa amechukua hela Simba, leo hii tena kaondoka. Kwa hiyo ile hela ndio imemuondoa au anaenda wapi?
Wewe una vithibitisho kwamba amechukua hela Simba?
Hizo ni media, tunapata hizo taarifa kutoka kwenye media. Wewe huwa sisi wa mtaani huku tunaamini media zaidi, na hata kiongozi wa timu anavyoongea, hata anavyosajiliwa mchezaji akaletwa kwenye klabu, tunaanza kupata kwanza habari kwenye media kwamba anakuja fulani na anapewa kiasi fulani, then tunamuona uwanjani. Sasa kama uwanjani anaharibu, ina maana aliyemleta hapa kwenye klabu yetu ni nani?
Bwana, leo tumepata bahati ya kukutana na shabiki wa Wanakoma Kumwanya Mbeya City. Yeye atatuambia jinsi gani ambavyo mada ameelewa. Mada kama nilivyokujuza hapo awali kwamba kuelekea katika msimu wa ligi kuu Tanzania bara 2020 2021 zipo timu ambazo zinapanda daraja, lakini timu ambazo zimebaki katika ligi kuu ni jinsi gani ambavyo zitaweza kurudi katika msimu ujao. Niko na shabiki wa Mbeya City, karibu sana katika mada mzee. Umeanza kushabikia Mbeya City tangu mwaka gani?
Mbeya City sasa hivi mimi na mwaka wa 5 toka nishabiki Mbeya City toka.
Kwa ni shabiki mpya.
Hapana, si mpya. Mbeya City yenyewe ukiangalia jinsi ilivyoanza, haina zaidi ya miaka 10. Kwa maana toka tunapanda ligi kuu, mimi kwa shabiki wa Mbeya City tunakwenda kila mikoa tunashabikia timu yetu mpaka ikapanda ligi kuu.
Lakini Mbeya City ni hali tete sasa hivi. Una matarajio gani ya kurudi katika ligi kuu Tanzania bara?
Sio matarajio ya kurudi. Sisi Mbeya City kama Mbeya City tutabaki ligi kuu, kwa sababu tuna uwezo na tutabakisha timu yetu na mwakani tutafanya usajili. Tunataka turudi kama kipindi kile tunapopanda daraja tulivyokuwa moto. Tanzania nzima walituelewa Mbeya City ni nani.
Kwa hiyo sasa hivi ya Mbeya City imekwama wapi? Kwa sababu tunaona mpira unaochezwa, viongozi wengi wanakimbia, makocha wakienda pale hawadumu. Tatizo ni nini ndani ya Mbeya City?
Tatizo la Mbeya City siasa kidogo iliingia. Hiyo ndio kwa shida moja. Lakini sasa hivi kwa sababu tunamaliza na uchaguzi na timu yetu najua itasimama, kwa sababu timu yetu najua ni na halmashauri. Na halmashauri najua kidogo kuna mambo kidogo wewe nani ya siasa.
Mambo gani hayo?
Siasa upo bana. Sisi lakini Mbeya City kama Mbeya City timu yetu tunaijua ni timu nzuri.
Kwani ni timu ya viongozi ile?
Bana, wewe mwenyewe ile sio timu ya viongozi. Ila inamilikiwa na halmashauri ujue.
Kwa hiyo halmashauri nao wanachenga chenga.
Kuna chenga chenga fulani unajua mpaka ipitishwe na baraza bana la nani ndio timu itembee vizuri. Lakini Mbeya City kwa mwaka huu kwa sababu uchaguzi unaisha na kwa sababu na kiongozi wetu yupo madarakani anapenda mchezo, umeona anaenda kila siku akienda.
Kwa hiyo unahakikishaje sasa wana Kijiwe Zengwe kwamba Mbeya City itasimama imara na kurudi ligi kuu Tanzania bara msimu ujao?
Umeona mechi mbili tatu za mwishoni huku. Juzi tu tumempiga ndanda kule kwa kule kule. Kwa maana sisi tunasema timu yetu bado ipo vizuri na ligi kuu inabaki yani. Na mwakani tunafanya usajili wa maana ni.
Bwana, wamesikia wanakoma Kumwanya Mbeya City akijimwambafai kwamba timu yake itarudi ligi kuu na watacheza mpira mzuri. Na kuhusiana na siasa kidogo sasa kando, Mbeya City itarudi kama awali, kama ilivyopanda ligi kuu. Bwana, hiki hapa ni Kijiwe Zengwe, niko na wadau, draft inaendelea, gahawa inapigwa na stories za hapa na pale zikiendelea kurindima ndani ya Kijiwe Zengwe. Bwana, niko na shabiki mwingine hapa. Kama ulivyosikia mada hapo awali kwamba kuhusiana na ligi kuu Tanzania bara kuisha na jinsi ambavyo itakavyorudi, timu zimejipanga vipi? Niko na mdau ambaye na yeye pia atachangia mawazo yake kuhusiana na mada yetu ya leo. Karibu sana.
Asante. Kuhusu ligi kuisha na kupanda, mimi nachoona kwa nani timu zinazopanda kwenye ligi kuu nitakuwa zijipange, kwa sababu Tumeona kabisa sasa hizi kuwa kuna timu kama 4 zinatakiwa zishuke daraja kwa msimu huu, alafu timu zingine zipande. Kwa sasa kwa zile zinazopanda zitabidi zichukue tahadhari, kwa sababu ligi ilikuwa nani, hii ligi yetu inaenda kupungua timu mpaka kufikia timu 16 nadhani.
Kwa maana ya timu ngapi?
Kwa msimu huu itapungua kama timu 2, na msimu ujao itakuja kupungua hata timu 2. Kutoka 10 na ngapi hizo?
Wewe kwanza ni timu gani mzee?
Mimi Wekundu wa Msimbazi mnyama Simba.
Wekundu wa Msimbazi mnyama. Sasa mbona unaongea kama mtu ambaye huna ubingwa hivi?
Hapana. Sisi ndio mabingwa, wenyewe wanatuelewa upande wa pili.
Kwa hiyo unawaambiaje wana Simba, wana Msimbazi kurejea ligi kuu?
Wanatuelewa.
Mtapiga tena ndoo ya 4 au ndo zile zile tatu za wanavyosema za kubahatisha?
Sio ndoo ya 4 tu. Yaani kuhakikishia Simba kuanzia sasa back to back miaka 10 mfululizo, kwa sababu hatuna timu ya kushindana nayo hapa. Yaani unapozungumzia Simba sasa hizi ni timu ambayo ipo katika level ambazo ni za juu. Haiwezi kufananisha na timu za zingine za hapa Tanzania.
Simba inafanyisha nani sasa?
Yaani timu ya Simba sasa hizi kufananisha labda TP Mazembe, Al Ahly, nani Eli Meleki ndio fananisha, kwa sababu Simba sasa hizi tuchukue mchezaji wa 200 kama wa FC.
Mnachukua mchezaji wa shilingi ngapi?
Timu sasa hizi Simba inaweza kuchukua hata mchezaji wa milioni 2 kama bilioni 5, bilioni 1 inachukua.
Bilioni 5 mchezaji mmoja.
Simba haishindi kitu.
Bwana, umemsikia? Umemsikia shabiki wa Wekundu wa Msimbazi Simba akijimwambafai kwamba wanaweza sasa hivi kusajili mchezaji wa bilioni 5, lakini vile vile timu yao sasa hivi sio ya kushindana hapa Tanzania, ni Al Ahly, Etoile du Sahel, TP Mazembe, Vita Club na nyinginezo, lakini hadhi ya Tanzania sasa hivi haiwepo. Bwana, hizi ndio laza za kijiweni, Kijiwe Zengwe. Mastori mengi, utani mwingi na vitu kama vile. Sijawaona mashabiki wa Azam hapa. Mashabiki wa Azam wako wapi?
Azamu tawi. Sio wote mashabiki wa Azam wote tawi la Simba. Ndio maana inafeli.
Bwana, shabiki wa Azam kwani wako wapi hapa?
Mashabiki wa Azam wako Msimbazi.
Wa Azam. Yani kwa hapa kijiweni.
Hapa hakuna bwana wewe, tembea hapo. Yuko wapi?
Shabiki wa Azam yuko wapi?
Yuko wapi?
Bwana, shabiki wa Azam hatimaye amejitokeza. Naye tutakuja kupiga naye story hapa. Bwana, shabiki wa Azam.
Hakuna shabiki wa Azam.
Wewe shabiki wa Azam, njoo njoo.
Oya kiongozi.
Njoo njoo.
Hamna shabiki wa Azam.
Njoo njoo. Njoo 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 njoo. Bwana, niko na shabiki wa Azam. Yeye pekee ndo amejitokeza hapa kuja kupambana na vigogo hao wa Simba pamoja na Yanga. Bwana, wanasema kwamba kama wewe ni upande wa Simba hivi, Azam ukicheza na Simba unalegeza legeza, lakini ukikutana na Yanga unaweka nganga. Unawaambiaje?
Siku zote hao wanashinda kwa mipango na inaonekana Azam siku zote anacheza mpira uwanjani na hakuna mtu ambaye anashindana na Azam. Azam ana mambo mengi, ana mafanikio mengi pia. Wale ni wazee, Azam ndo timu.
Lakini kwa nini ukikutana na Simba unagaragaza? Umepigwa mechi 5 katika msimu huu.
Angalia mechi zote wameshindaje?
Wameshinda vipi?
Wameshinda kwa kuongezewa. Na ndo ilivyo.
Yaani kwa kuongezewa na nani sasa?
Kama Simba yani, Simba wanajulikana. Yaani wanajulikana.
Wanajulikana kwa nini? Kwa nini?
Wao mechi zao za kushinda ni za kona kona. Hamna mechi ambazo wanashinda kiurahisi.
Yaani kona kona unamaanisha kitu gani kwamba wanafunga magoli ya vipi? Yani wanapataje ushindi?
Mechi zinajulikana kama wanavyoshinda, labda kama magoli ambayo hayaeleweki, refa kuwabeba zaidi, ndio mechi zao wanazoshinda. Lakini ukisema Azam, Azam ndio timu ambayo inaeleweka.
Bwana,
Hata ukienda kafu kule inajulikana.
yaani unajulikana kwa kitu gani?
Kwa rekodi zake, hata kwa ubora wa timu bora, Azam timu bora kwa sababu ina kila kitu anachokitegemea, ina academy, ina kiwanja, inajitegemea, haiombi ombi. Kwa hiyo ishamaliza.
Kwa hiyo timu gani sasa inaombaomba?
Zinajulikana timu hizo zote, Yanga, Simba, walianza Simba wakafuata Yanga.
Itaje moja. Wanaombaomba.
Tunaona
Wanaombaomba kwa nani?
kwa watu.
Bwana, huyu ni shabiki wa Azam, lakini kijiwe hiki tumepata baraka ya kukutana na shabiki wa Azam pamoja na shabiki wa Mbeya City.
Azam ndio timu peke yake.
Ni kijiwe bora kabisa ambacho tumewahi kupita. Hiki ni moja ya kijiwe bora kabisa kwa sababu mashabiki wa timu zote wapo, na leo tumekuja kuzungumza mpira, na kama unavyoona hapa kijiwe kimechangamka.
Kagere mbovu, si mwenyewe kasema shabiki wa Simba huyo hapo.
Kwamba Kagere mbovu.
Magoli yote aliyopewa wewe si mwenyewe si unajua.
Mimi sijui.
Offside, penalty.
Ndio magoli yake haya.
Ndio magoli yake hayo.
Bwana, hawa ni mashabiki wa Simba, Azam, Yanga pamoja na Mbeya City. Kwa sasa hivi twende kwa Kennedy Moses. Yeye atatupa stori za kweli za soka.
Katika karne ya 21 Kuna rekodi nyingi sana ambazo zimeandikwa kwenye upande wa soka. Zipo nzuri na za kuvutia, lakini pia zipo mbaya ambazo baadhi ya wanamichezo hawataki hata kuzisikia. Lakini moja ya rekodi nzuri na za kuvutia ambazo zimewekwa kwenye karne hii ya 21 ni kupitia kwa mwanasoka tajiri na mshindi wa tuzo mara 5 za Ballon d'Or ambazo alizipata mwaka 2008, 2013, 2014, 2016 na mwaka 2017. Namzungumzia Cristiano dos Santos Ronaldo maarufu kama CR7. Amekuwa mchezaji wa kwanza kuandika historia ya kufunga mabao zaidi ya 50 katika ligi tatu kubwa na bora tofauti tofauti barani Ulaya. Ligi hizo ni EPL, La Liga na Serie A. Rekodi hiyo alianza kuiandika mwaka 2003 pale alipojiunga na mashetani wekundu wa Old Trafford, yani Manchester United. Akiwa hapo alicheza mechi zipatazo 196 na kufanikiwa kufunga mabao 84. Alifanikiwa kubeba tuzo ya mchezaji bora wa dunia, hii ilikuwa ni mwaka 2008, na kuchukua taji la UEFA Champions League. Mwaka 2009 alihama kutoka Manchester United na kuhamia kwa matajiri wa Uhispania na mabingwa mara 13 wa UEFA Champions League, na huko alipata mafanikio makubwa. Alifanikiwa kucheza mechi 292 na kufunga mabao 311. Akiwa hapo alifunga idadi kubwa zaidi ya mabao kuliko mechi alizocheza. Na pia alishinda tuzo ya mchezaji bora wa dunia, yani Ballon d'Or, mara 4 akiwa hapo. Na ilipofika mwaka 2018, Ronaldo aliachana na magwiji hao wa Uhispania na kujiunga na kibibi kizee cha Turin Juventus. Kwenye ligi ambayo yupo kwa sasa ameweka rekodi kubwa zaidi, ambapo amecheza mechi chache kwa muda mchache sana na ameshinda magoli zaidi ya 50. Pia amefanikiwa kuvunja rekodi za wakongwe kadhaa katika ligi ya Serie A ambao walifanya hivyo wakiwa na timu za hapo, wakiwepo wachezaji wafuatao: Andriy Shevchenko akichezea AC Milan alihitaji mechi 68 ili kufikisha idadi hiyo ya mabao. Lakini pia mkongwe wa Kibrazil aliyekipiga International Milan, Ronaldo Nazario de Lima, yeye alicheza mechi 70 mpaka kufikia idadi hiyo ya magoli. Wachezaji wengine waliofunga magoli zaidi ya 50 kwa haraka zaidi ni David Trezeguet na Diego Milito ambao wote walicheza mechi 78 ili kufikisha mabao zaidi ya 50. Mzaliwa wa Funchal, Madeira nchini Ureno, mwenye umri wa miaka 35, ambaye jina lake litaimbwa sana duniani, Cristiano dos Santos Ronaldo ama CR7. Mimi ni Kenneth Moses, hizi ni kweli za soka.
Unaniandalia nini hani?
Salad. Karibu. Umeonaje?
Tamu.
Tamu sana.
Umeweka nini?
Bantu Spices. Hapa kuna pilipili manga, lakini pia nimeweka hii chumvi ya mawe. Hivi vyote ni vizuri sana na zinasaidia sana kwenye miili yetu. Lakini pia kama unavyoweza kuona ina mashine maalum kwa ajili ya kusagia.
Hakutakuwa na haja tena ya kutwanga.
Abantu Spices.
Abantu Spices.
Na tumerejea tena baada ya mapumziko mafupi, lakini kabla ya mapumziko umetoka kumsikiliza Kennedy Moses kwenye Kweli za Soka, na muda huu moja kwa moja tunaenda katika benchi la ufundi. Je, unajua katika benchi la ufundi leo tuko na nani? Ni muda wako sasa kuweza kutegea macho yako na kujua leo katika benchi la ufundi tuko na nani. Hiki hapa ni Kijiwe Zengwe, nami ni Ibrahim Kemia, Captain Fantastic kabisa kuwahi kutokea.
Mimi naitwa Ali Mayai Tembele, ni mchezaji wa zamani wa timu za CDA ya Dodoma pamoja na Dar es Salaam Young Africans Yanga, pamoja na timu ya taifa. Timu za taifa zote kuanzia timu ya vijana, timu ya under 23 pamoja na senior team. Na nimecheza kipindi hicho, nimekuwa nahodha CDA, nikawa nahodha pia Yanga, lakini pia nimekuwa nahodha wa timu ya taifa. Kwa hiyo kwa sasa ni kocha na mchambuzi wa masuala ya michezo, especially Football ambayo nimekuwa nikiitumikia kwa miaka yote. Msimu uliopita zilikuwa kwanza, kabla ya hapo zilikuwa timu 18, lakini baadaye ndio shirikisho likaongeza ikafikisha timu 20. Lakini msimu uliopita ambao pia ulikuwa hauna wadhamini wakuu, ni moja kati ya msimu ambao ulikuwa ni migumu sana. Kwanza kutokana na idadi ya timu, kwa sababu timu 20, ninapozungumzia timu 20 maana yake ni kwamba kunakuwa na mechi 38. Yaani mechi 19 mzunguko wa kwanza, mechi 19 mzunguko wa pili. Lakini kikubwa ambacho kiliangaliwa hadi shirikisho la mpira wa miguu TFF pamoja na bodi ya ligi wakaja na hiyo maamuzi ya mpango wa kuzipunguza kutoka 20 hadi kuwa na mpango wa kuzibakiza timu 16 ni kutokana na kwanza kuna tafiti ilifanyika. Unajua walikuja hata wataalamu wa CAF, kuna wakati walikuja wataalamu wa UEFA ambao walifanya survey, lakini waliangalia uchumi kwanza wa kwenye ligi kwa maana ya wadhamini, kwa sababu ligi ni kwa mfano kama sasa hivi ligi ina wadhamini wawili ambayo ni main wadhamini wawili wakubwa ambao ni Vodacom ambao nafikiri wameweka bilioni 5, lakini pamoja na Azam TV ambao wana haki za matangazo ya televisheni ambao wameweka bilioni 7. Lakini ukiangalia matumizi ya kwa maana ya mahitaji ya timu, hizo fedha ndio zinaonekana nyingi, lakini kwa mahitaji ya timu bado ni fedha ambazo hazikidhi mahitaji halisi ya ile timu, hasa ukizingatia jiografia ya nchi yetu tunavyozungumzia masuala ya usafiri tu kwanza. Kwa mfano timu inacheza biashara, wanatoka kule Mara, wanatoka Mara wanatakiwa wacheze Mbeya, Tanzania Prisons, watoka Mbeya waende kuna Namungo kwenda Lindi kule, wakitoka Lindi waende Morogoro kucheza labda na Mtibwa, watoke Morogoro tena waende Mwanza kucheza labda na Alliance au kwa hiyo ukiangalia jiografia ya nchi yenyewe ni moja kati ya vitu ambavyo vilipelekea hiyo tafiti kuangalia, wakaja kaona hapana, ili timu ziwe na ushindani basi angalau ziwe timu 16, lakini pia ziwe zimejipanga, yani kwa maana ya ufadhili, achilia mbali ufadhili huu wa general, lakini pia hata vilabu vyenyewe viwe na wadhamini ambao at least wataweza kuchangia hata kiwango cha 50% ya mahitaji kwa maana ya mishahara ya wachezaji na masuala ya usafiri pamoja na accommodation pale ambapo timu zinapokuwa zinasafiri, ili ushindani uwe sawa sawa, kwa sababu moja kati ya changamoto ambayo tunaiona kwenye ligi yetu kwa muda mrefu tu, mzunguko wa pili huwa tunaona several times. Kwanza kuna kuwaga na madeni makubwa sana kwa wachezaji ambao huwa wanakuwa wanadai masuala ya fedha za usajili, lakini pia unaona timu ambazo zinavyosafiri. Utakumbuka hata kuna msimu uliopita walishawahi kusafiri Coastal Union. Nakumbuka wametoka Tanga siku ya mechi, wanafika hapa saa 4 asubuhi wamechoka, wanaingia uwanja wa Taifa wanakwenda kufunga goli 8. Ni moja kati ya vitu ambavyo vinaashiria hayo mahitaji ya timu. Kwa hiyo shirikisho halikuamua hivi hivi, kuna tafiti ilifanyika ndio ikaonekana angalau zibakie timu 16. Sasa kuzipunguza ndio huu mkakati ambao ni wa misimu miwili, kwamba msimu huu tunavyoona zitashuka timu 4 zitapanda 2, kwa hiyo zitabakia 18. Msimu ujao wa 2021 2022 pia zitashuka timu 4 na kupanda 2. Kwa hiyo hapo sasa kuanzia 2022 tayari zitakuwa timu 16, ambapo sasa kuanzia hapo sasa tutaendelea na utaratibu wa kawaida kwamba zitakuwa zinashuka timu 3 na kupanda 3, lakini consistently zitakuwa timu 16.
Na tumetoka moja kwa moja katika benchi la ufundi na hii ni hata sielewi. Niko na mwanangu hapa, tunaweza kupiga mastori kidogo atuambie. Eh bwana, mambo vipi?
Fresh inakuaje babu?
Kama kawa.
Kama kawa.
Hivi ushawahi kupiga mswaki?
Eh?
Ushawahi kupiga mswaki?
Mswaki kama kawaida kila asubuhi.
Unatumia na dawa?
Eh.
Hivi ni dawa ya meno au ni dawa ya mswaki?
Bwana. Ile pale ni dawa ya meno.
Ni dawa ya meno.
Eh.
Sio dawa ya mswaki.
Hamna, hapana, ni dawa ya meno. Kwa sababu na ndio maana unakuta katika matangazo yako wanasema meno anakuwa imara, au sio bwana? Alafu sijui inaimarisha fizi. Kwa hiyo maisha moja kwa moja inaenda kutibu meno.
Wewe ni dawa ya meno.
Ile ni dawa ya meno, sio dawa ya mswaki babu.
Eh bwana, hata mimi mwenyewe sielewi, sijui ni dawa ya meno, sijui dawa ya mswaki. Ila mambo ametuambia ni dawa ya meno. Hiki ni Kijiwe Zengwe. Eh bwana, niko na mwanangu mwingine hapa. Yeye atatuambia hata sielewi. Na swali dogo mkubwa, habari yako?
Habari salama.
Eh bwana, hivi ushawahi kupiga mswaki?
Mswaki nishai kupiga na ndo napiga sana kwa sababu ndo maisha yangu.
Unatumia na dawa?
Natumia
Hivi ni dawa ya meno au ni dawa ya mswaki?
ile ni dawa ya meno, sio dawa ya mswaki.
Sio dawa ya mswaki. Ila hata watu wanasema dawa ya mswaki ujue ile.
Kutokana na utamaduni wetu na kwa sababu Kiswahili si hatukijui vizuri, na ndio maana tunatumia hivyo, lakini ile ni dawa ya meno.
Eh bwana, mambo vipi?
Safi, inakuwaje?
Fresh. Eh bwana, hivi unapigaga mswaki?
Yap.
Unatumia dawa?
Yap,
Hivi ni dawa ya meno au ni dawa ya mswaki?
ni dawa ya meno.
Ni dawa ya meno, sio dawa ya mswaki.
Yap. Hapana, dawa ya meno.
Eh bwana, wana wote ni kama wameambiana majibu vile. Hii wanasema ni dawa ya meno.
Lakini hata mimi mwenyewe sielewi, sijui ni dawa ya meno, sijui ni dawa ya mswaki. Wewe ambao unatazama utatuambia ni dawa ya meno au ni dawa ya mswaki. Na umetoka kusikiliza hata sielewi. Wapo wengi sana ambao tumepiga nao story, lakini vile vile tulikuwa katika kijiwe cha Mwenge. Tumekuja kuzungumza mada kuhusiana na football, kwa maana mpira wa miguu. Wamezungumza yao. Mada ilikuwa nasema kwamba kumalizika kwa ligi kuu Tanzania bara msimu wa 2019 2020, tunaenda katika msimu wa 2020 2021. Kipi cha kuzingatia? Pita katika kurasa zetu za Instagram tutatambulika kama Adventure247 TV, lakini vile vile pita katika kurasa wetu wa YouTube tutatambulika kama Adventure247 Media. Subscribe, bonyeza alama kengele kuweza kupata notification zote kabisa. Kama tumeacha mzozo fulani hapa nyuma, lakini sio kesi kwa sababu hiki ni kijiwe, kijiwe zengwe. Pita katika ukurasa wangu wa Instagram, atambulika kama mkemia_tza. Ni follow nami nitakufollow back. Wakati ni ukuta. Kama tunashindana nao tunaweza tukaumia bure. Mpaka wakati mwingine. Chao.